Naam, Bunge la 12 mkutano wa 8 limeahirishwa mwishoni mwa wiki na yako mengi ambayo yamejiri. Tumesikia habari ya tozo na mambo mengine kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya sheria kadhaa, lakini kubwa ni pamoja na uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambao pia umekamilika, na uchaguzi huu umefanyika ukitoa matokeo ya wabunge 9 kuwakilisha Tanzania katika uchaguzi huu ambao umefanyika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wabunge 9 wataiwakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki, na hii ni baada ya uchaguzi huo kufanyika na Spika wa Bunge kuyatangaza matokeo ya uchaguzi huo. Sasa je, nini matarajio ya Watanzania kwa uwakilishi huu katika Bunge la Afrika Mashariki? Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Heshima kubwa sana kwa kuwa na mbunge mstaafu wa Bunge la Afrika Mashariki Nderakindo Kessy, karibu sana.
Asante.
Mwalimu. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Lakini pia tunaye John Juma Ngongoro, ni mwanadiplomasia, lakini pia si tu kwa mwanadiplomasia, lakini ndiye unaweza kumuita injinia wa mkataba mpya wa Bunge wa Afrika Mashariki, sio?
Ndio.
Karibu sana. Naam, lakini pia tunaye Ansar Kachwamba. Ansar Kachwamba ni miongoni mwa waliokuwa wagombea na sasa ni wabunge wateule wa Bunge la Afrika Mashariki akiwakilisha Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Ansar, karibu sana ukizungumza nasi kutoka Dodoma.
Nashukuru sana.
Naam, tunafurahi kuungana nao. Labda nianzie kwako. Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Na fahamu hii ni mara yako ya pili sasa kuingia katika Bunge la Afrika Mashariki. Vipi safari hii imekuwa rahisi kidogo kwako?
Mchakato wote wa kidemokrasia haujawahi kuwa rahisi, kwa sababu lazima ionekane demokrasia imetendeka. Kuna makundi mbalimbali yaliwasilishwa. Ilikuwa kazi ngumu na safari ilikuwa ndefu.
Tukumbushe kidogo, ulikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki na sasa umerudi tena. Ni wakati gani ulikuwa mbunge na au imekuwa ni mbunge mfululizo?
Nilikuwa mgombea, sikuwahi kuwa mbunge.
Uliwahi kuwa mgombea.
Nilikuwahi kuwa mgombea.
Aha. Ambapo wakati huo hukupata nafasi na nafasi umeipata sasa, sio?
Chama changu cha Mapinduzi hakikunipendekeza katika hatua za awali, na mimi nikawa nimeridhika kwa sababu na imani kubwa na chama changu.
Naam, hongera sana, tutafahamu zaidi kutoka kwako na hasa unapokuwa sasa mwakilishi wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki.
Kwa hiyo
Nije hapa studio kidogo. Nderakindo Kessy, ulipata kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki mwaka gani kidogo tukumbushe?
Ilikuwa mwaka 2012 mpaka 2017.
Sasa hivi bao ukitupitisha kidogo kwenye kuhusu utaratibu. Nafahamu kwamba katika mapendekezo tunakuwa na makundi kadhaa ambayo yatapigwa kura mpaka tunawapata watu 9. Hebu tukumbushe kidogo.
Kwanza inaanza kwamba hata katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unasema kwamba wabunge watatokana na vyama vyenye uwakilishi bungeni. Na baada ya hapo sasa kwamba inakwenda wanaachia utaratibu fulani ndani ya nchi, lakini ikizingatiwa makundi kadhaa. Kwamba makundi ambayo yanaleta umoja, ambapo kwetu sisi kwa Tanzania ni bara na visiwani. Kwa hivi huo muunganiko hapa lazima uangaliwe, na katika makundi hayo tunapata wawakilishi wawili kutoka Zanzibar na wawakilishi watatu kutoka bara. Lakini hata pamoja na hayo kuna kundi la muhimu ambalo ni kundi la wanawake na pia na kundi lingine la vyama tuseme kwa hapa tunasema vyama vya upinzani. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunapata pia wawakilishi watatu kutoka kwenye kundi la wanawake, na kwa wakati huu tumepata mbunge mmoja kutoka kwenye vyama vya upinzani. Kwa hivyo haya ni makundi manne.
Sio uchaguzi unaowahusisha wananchi, kwa hivyo hauna umaarufu sana huku kwetu uraiani.
Ni kwa sababu kutokana na mkataba ambapo ndugu Ngongolo hapa ataweza kutuambia ni kwamba mkataba unasema kwamba watapigiwa kura na wabunge, kwa sababu wabunge tayari ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivi ni hatua nyingine inaitwa transitive, kwamba kama nikifanya hatua ya kwanza Nikamruhusu akaenda ile hatua tatu, kwa hivyo hata na mimi inanigusa ile mtu hatua ya kwanza. Kwa hivyo mwananchi amemchagua mbunge, amempigia kura, anamwakilisha pale bungeni, na anapopiga kura pale bungeni ni kwamba anamwakilisha mwananchi.
Nakushukuru sana. Naam, Mzee Ngongoro.
Naam.
Karibu sana. Nafahamu wewe ni mwana diplomasia, lakini muhimu zaidi ni kwamba ulishiriki ule mchakato wa kuandika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki upya baada ya kuvunjika wakati ule. Swali langu la msingi hapa ni nini matarajio yetu kama Watanzania kwenye uwakilishi huu ambao sasa tunawakilishwa katika Bunge la Afrika Mashariki, na hasa ukifungua macho hivyo na ukauona ule mkataba ambao kimsingi unaujua?
Matarajio yetu kwa wabunge ambao wamechaguliwa ni kwamba wataendeleza yale ambayo Tanzania katika level ya wataalamu huwa wanayazungumza katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu bunge kazi yake ya kwanza ni kupitisha bajeti ya jumuiya, lakini ya pili ni kupitia ripoti ambazo zitapelekwa bungeni kuhusu maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wao kama wabunge itabidi kuzisoma hizo ripoti na kuweza kuchangia kwa namna moja au namna nyingine, namna gani maslahi ya Tanzania yaliyomo katika ripoti hiyo yanaweza kaendelezwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba watakuwa wanasoma ripoti hizo na kuzichambua na ikiwezekana kuomba ushauri kwa kitaalamu kwa watu waliokuwa wanahusika katika kuzungumza kuhudhuria mikutano ili waweze kuendeleza yale ambayo Tanzania tunayataka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio matarajio yetu.
Ngoja niende kwa Ansari ambaye ni sasa ndio mwakilishi wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki. Umemsikia Bwana Ngongoro hapa akijaribu kuweka matarajio ya Watanzania. Unayaona hayo matarajio yakitekelezeka kwa upande wenu kama wabunge sasa?
Nashukuru nimemsikia injinia. Kwa kweli Watanzania wawe na mategemeo makubwa na timu yetu hii ambayo imechaguliwa jana katika kutuwakilisha kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na lazima tukumbuke kwamba hatuna namna ya kuishi bila kushirikiana na majirani zetu. Sasa katika kushirikiana kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna protocol ambazo zimeshafika karibu hatua ya tatu sasa. Zile protocol zinagusa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni lazima tuwe na wawakilishi ambao watakwenda kutusemea, kufanya mazungumzo, kuangalia wapi pa kurekebisha, kwa sababu moja kwa moja huu ushirikiano unaathiri mtu wa kawaida kabisa wa Mtanzania. Kwa hiyo naona mategemeo makubwa katika hii timu ambayo tunakwenda nayo, na tushakubaliana kwamba jambo la kwanza ni kuangalia maslahi yetu kama nchi, ndio twende kwenye mijadala mingine.
Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa burudani wakati wa kujinadi kwenu bungeni ni matumizi ya Kiingereza, na imekuwa kuwa mjadala kidogo kwenye mitandao, watu wakiulizana hivi, kwa nini basi isingekuwa tu Kiswahili? Kwa sababu sasa Kiswahili kiko SADC, tumekubaliana kitumike kwenye Umoja wa Afrika na Afrika ya Mashariki yenyewe. Ilikuwaje?
Nashukuru. Ili swala la ushirikiano wa kiuchumi si tukio, ni mchakato. Wakati sisi tuko vizuri kwenye Kiswahili, nchi zilizobaki karibu zote Kiswahili kinawapa shida sana. Kwa hiyo twende taratibu, kuna wakati tutafika Kiswahili itakuwa lugha yetu. Na tunakubaliana watu wote kifilosofi kwamba tusipotumia lugha yetu ni vigumu sana kuendelea. Na mchakato wa kufanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya ukanda na Afrika inakwenda vizuri.
Asante. Nderakindo, una cha kusema kwenye habari ya lugha? Maanake wewe umekuwa ndani ya bunge, najua sehemu kubwa Kiingereza ndio kimetumika, lakini kwenye kujinadi huku kidogo kama burudani hivi
Ndio. Ningesema kwamba tukitizama kwamba hili ni bunge, sio bunge la nchi. Ni bunge la jumuiko la nchi.
la nchi kadhaa.
Kwa hiyo hizi nchi tunategemea kwamba zina lugha mbalimbali. Tukitizama mabunge mengine, kwa hiyo kuna umuhimu wa kutizama ni lugha ngapi za kutumika.
Kwa sasa hivi Bunge la Afrika Mashariki linatumia tu lugha ya Kiingereza, ambapo hapo mimi naona kwamba kuna kitu cha kuboresha hapa. Nchi nyingi unakuta kwamba kuna ukalimani. Hata ukienda AU unakuta kwamba kama wewe ni unazungumza Kiswahili basi utasikiliza kwa Kiswahili. Lakini pia kwamba hili swala la kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, ni muhimu kwamba tuwawezeshe wananchi kuweza kufuatilia. Na sasa kwa upande wa Tanzania wengi wanazungumza Kiswahili. Kwa hivyo ni muhimu, ni wakati pia wa kutizama kwamba hii jumuiya kwa namna moja inazungumzia sehemu kubwa ya Afrika. Kwa hivi nasi pia tuna lazima tuende na kuboresha au kutoa zile rasilimali zetu, ambapo mimi lugha naiona ni rasilimali, kwamba tunaitoa kwa dunia. Kwa hivi dunia nayo inapaswa kusikiliza Kiingereza, Kiswahili, na sisi pia tunapaswa kukipaisha, yani kwamba kukipromote. Kwa hivyo ni muhimu sana sana kwamba japo wameshapitisha azimio la kufanya Kiswahili kiwe lugha rasmi ya Afrika Mashariki, lakini nadhani pengine rasilimali fedha au vitendea kazi kufanya nani, lakini ni muhimu sana kwa sababu ya Tanzania yenyewe, lakini pia kwa Afrika na pia kwa dunia. Lazima tusambaze Kiswahili kwa sababu ni rasilimali ya wote.
Mzee Ngongoro, unataka kusema chochote kuhusu habari ya lugha?
Kuhusu lugha kama alivyozungumza dada yangu hapa, ni kweli kwamba tumeendelea kwamba lugha sasa hivi tumefanya kuwa lugha ya Kiswahili kwamba ni lugha rasmi katika Afrika Mashariki na katika kanda zingine kama African Union na SADC. Na kuitumia lugha hiyo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati nchi zingine haziko bado hiyo lugha kwao ni ngumu. Kuna gharama kubwa, kwa sababu itabidi na sisi Tanzania tuchangie katika kuhakikisha kwamba tunatoa mimi hata wakalimani au namna gani. Lakini tunazungumzia kuhusu mchakato wa jana wa wabunge. Mimi sioni kama ni sahihi sana kutumia lugha ya Kiswahili katika kuwafanyia usaili wabunge wagombea. Sio sahihi.
Sio sahihi kutumia lugha ya Kiswahili
Sioni kama ni sahihi kutumia lugha ya Kiswahili, kutumia lugha ya Kiingereza kuwafanyia
usaili.
usaili wabunge wagombea ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sababu pale unawapa mitihani miwili kwa wakati mmoja.
Ipi na ipi?
Uelewa wao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na uelewa wao wa lugha ya Kiingereza. Tunachotaka ni uelewa wao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na namna gani wanaweza kutuwakilisha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kama wanavyoelewa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini sio lugha, kwamba wanaelewa vipi lugha. Kwa sababu ukifanya hivyo, tuna watu wengi wanakwenda kwenye mikutano ya kimataifa. Mimi mwenyewe nimeshiriki mikutano ya kimataifa mingi, nafahamu delegations za Tanzania zinazokuja. Hawajui kuzungumza Kiingereza vizuri. Lakini ukimweka pale kwenye mkutano akasoma ile document, akaielewa vizuri, anaweza akatengeneza statement, kwa sababu katika lugha ya Kiingereza kuna kuandika na kuna kuzungumza. Utamkuta Mtanzania ambaye hawezi kuzungumza Kiingereza thoroughly, lakini anaweza kukuandikia hotuba nzuri na akaisoma vizuri kabisa ikaeleweka. Kwa hiyo tutenganishe hayo mambo mawili. Kama tunataka kuwafanya wabunge wetu tuwajue kama wanajua Kiingereza, basi tuwafanyie usaili katika lugha ya Kiingereza, oral na written. Lakini kuwa test kujua kiasi gani wanafahamu Jumuiya ya Afrika Mashariki na namna gani wanaweza kututetea kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na ufahamu wao, sio sahihi kutumia lugha ya Kiingereza kuwauliza.
Kwa muhimu kwako ni wanaifahamu vipi Jumuiya ya Mashariki na ajenda yetu Wanaiwasilisha kwa lugha gani sio muhimu sana.
Jumuiya ya Afrika Mashariki na ajenda yetu, yes. Sio muhimu sana. Yeah, sio muhimu sana. Kwa sababu hata bunge la Kenya kule pamoja kwamba wanatumia Kiingereza muda wote, lakini wakati fulani wanazungumza Kiswahili. Yeah, kwa hiyo sio sahihi, unawaonea, kwa sababu unaweza kuacha watu very competent, lakini tu kwa sababu hawajui lugha ya Kiingereza mkaacha kwa sababu hawajui lugha ya Kiingereza. Sasa hiyo sio sahihi. Nafikiri tubadilike. Tubadilike kwa sababu sisi ndio tunaitia kampeni kwamba lugha ya Kiingereza ya Kiswahili ikue katika Afrika Mashariki na Afrika nzima. Basi tuonyeshe mfano, sio kama vile tulivyofanya jana.
Lakini ndio utamaduni.
Sio utamaduni, tunatakiwa tubadilishe. Tunatakiwa tubadilike. Yeah.
Lakini unataka kusema kitu kabla sijaenda Dodoma?
Mimi nasema kwamba hiyo ni kigezo kimoja kidogo sana ya kuhusu lugha. Swala ni kwamba huyu mtu ana uwezo wa kutuwakilisha. Huyu mtu ni ana uwezo wa kusoma makabrasha kwa haraka. Yani Haraka na kuweza kuwakilisha. Kama ndugu Ngongolo alivyosema hapa, mtu anaweza akawa na shida ya ile lugha, lakini akatayarisha uwakilishi wake kwa lugha ya Kiingereza. Tuna wenzetu wa Rwanda na Burundi ambapo Kiingereza sio lugha yao, lakini wengi unasema hata kile Kiingereza anapozungumza unakuta anazungumza kwa lafudhi ya Kifaransa na tunaona ni sawa tu, lakini unakuta ametayarisha ule uwakilishi wake kwa Kiingereza na inaruhusiwa na anasoma. Kwa hivi ni swala hapa ni kwamba uwezo wa kufanya hiyo kazi, wa kuwakilisha. Sasa hiyo kazi inahusu nini? Kazi hiyo inahusu kuwa na wepesi wa kujifunza, wa kusoma makabrasha, documents kwa wingi, na kuweza kutoa lile ambalo umetumwa na nchi yako kwamba sisi tunataka uwakilishe hili na hili. Kwa hivi hapo sasa ni ule uwezo na sio kwamba lugha ni nyenzo ndogo katika ile uwakilishi.
Naam, kabla sijaenda kwa Ansari kidogo, hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa bungeni Dodoma jana kutoka chumba chetu cha habari. Kwa ufupi tu mambo yalivyokuwa.
Imekuwa ni siku ya Kiingereza bungeni.
Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Hii ndiyo lugha mama ndani ya bunge la EALA, ambapo wagombea 20 wamejinadi mbele ya wabunge wakiomba ridhaa ya kuchaguliwa. Kura zikapigwa na kisha matokeo yakatangazwa, hivyo washindi kujulikana.
Ndugu Angela Charles Kiziga amepata kura 322. Ndugu Nadra Juma Mohamed amepata kura 310. Ndugu Shogo Richard Mlozi amepata kura 322. Dr. Abdullah Hasnu Makame, Machano Ali Machano, Mashaka Halfani Ngole, Ansar Abubakar Kachambwa, James Kinyasi Mili, Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe.
Baada ya washindi kupatikana, Spika akatoa nasaha zake kwa wabunge hawa.
Mnaenda kuwakilisha Watanzania wote, pamoja na kwamba sisi ndio tumewachagua. Lakini jambo lingine ni umuhimu wa kuzingatia kazi zile ambazo mnapaswa kuzifanya huko. Huku lazima mtuletee taarifa za kazi zenu kwa kadri ambavyo mnatakiwa kufanya hivyo na kanuni. Lingine, kulikuwa na maswali hapa na pale, niwape tu ushauri kama ambavyo sisi huwa tunaenda majimboni kwetu, nyinyi jimbo lenu ni hili hapa kwa niaba ya Tanzania nzima.
Nje ya ukumbi wa bunge tumezungumza na walioshinda na walioanguka kwenye uchaguzi huo.
Ninaamini kwamba nina uwezo wa kwenda kuendelea kuitetea nchi yangu kwa niaba ya Watanzania. Na ndio maana leo tumepigiwa kura ndani ya bunge, bunge likiwa kama ndio jimbo letu.
Tutakwenda kujenga hoja kwenye kila jambo linaloletwa la maendeleo, lakini kuhakikisha kuwa Tanzania inanufaika.
Waliopatikana kama wawakilishi tunawaombea wakatuwakilishe vizuri taifa letu, maana wale wanabeba bendera ya taifa.
Hayo yote yamefanyika katika kikao cha 8 cha mkutano wa 8 wa bunge. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Haya, asante Joyce kwa kutukumbusha yaliyojiri bungeni, na hao ndio wabunge 9 ambao sasa wanawakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika ya Mashariki. Nasaha za Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Akson ni kwamba wakaiwakilishe Tanzania badala ya kuwakilisha hoja zao binafsi. Naielewa hiyo hoja, Mzee Ngongolo?
Nimeielewa kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba wabunge wanatakiwa wawe wanakabidhiwa reports za maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zimetayarishwa kutokana na mikutano ya wataalam, mikutano ya viongozi, kutegemea na jinsi ilivyopangwa mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inapelekwa bungeni kwenda ku bunge waangalie hizo report na kuweza kutoa kama kuna nyongeza au namna gani. Sasa nimesema ni muhimu wabunge wawe wanasoma hizo reports ambazo zinatokana na majadiliano au maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili waweze kutuwakilisha vizuri. Mle kwenye ripoti watajua interest za maslahi ya Tanzania yako wapi, na yale maslahi yanabidi lazima yatetewe katika bunge. Bila kufanya hivyo, bila kusoma hizo reports, hawataweza kufanya kazi. Wataongea mambo yao. Wata divert kutoka kwenye mambo ya jumuiya na kuzungumza mambo mengine
Ambayo sio ajenda za nchi,
ambayo sio ajenda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ripoti zile za mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ripoti zinazoangaliwa, zinazoandaliwa na secretariat, ambazo tunaelezea hali halisi ya jumuiya na namna gani tunaendelea katika jumuiya. Zile ni muhimu, lazima waziangalie. Yeah.
Ngoja tuende kwa Ansari pale Dodoma. Ansari, bila shaka unasikia wazungumzaji wetu hapa studio. Ansari, uko nasi sio?
Ndio, na nimewasikia vizuri.
Naam, ukimsikiliza Dr. Tulia Akson anawapa ujumbe kwamba mkawakilishe nchi na sio hoja zenu binafsi. Labda nisikie kutoka kwako, ni ajenda gani ambazo ni matarajio yenu kwenda kuzisimamia ambazo ni maslahi ya Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki?
Kwanza ijulikane kwamba sisi ni wabunge, tutakuwa wabunge tutakapoapisha hapo mwezi Disemba, na majukumu ya mbunge yanajulikana. Ameainisha vizuri hapo kakaangu injinia, kutunga sheria yanajulikana, kutunga sheria, kupitisha bajeti, kusimamia matumizi, kufanya mijadala inayohusu masuala ya ukanda wetu. Kwa hiyo katika mijadala hiyo ndo tutaangalia sasa maslahi yetu na twende na msimamo wa pamoja. Na haya masuala yako mengi. Naona tumeng'ang'ana na Kiswahili, lakini katika mambo ambayo sio magumu, dadangu anajua hapo Nderakindo, katika mambo ambayo sio magumu ni swala la lugha. Si kikwazo kiasi hicho. Anajua kuna mambo mengine magumu sana hasa yanayohusiana na biashara pamoja na usalama wa ukanda wetu na nchi zetu. Swala la lugha si gumu kiasi hicho, lakini masuala mengine ya kibiashara ni magumu mno. Kila mkijadili jambo inafika hatua kila nchi inakuja na msimamo wake. Mkijadili kwa mfano mambo kama ya uhamiaji, kwamba watu waende kufanya kazi, free movement of labor, kila nchi inakuja na maslahi yake na uoni wake. Hayo ni magumu kuliko swala la lugha. Mimi silioni kama ni gumu. Kwa hiyo inategemea masuala ya kitaifa yatategemea kitu gani mnakijadili. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kuzungumzia swala la sarafu ya pamoja. Kwa hiyo tutaangalia maslahi ya kitaifa katika swala hilo, lakini pia masuala ya kitaifa yanaweza kazuka wakati wowote. Nimesoma leo kwamba kuna wagonjwa wa sijui 7 Uganda wa Ebola. Lishakuwa swala la kitaifa hilo. Huenda labda ndugu zetu Waganda wangependa kuendelea kuja Tanzania na kufanya biashara na nini, lakini si lazima tuwe na msimamo kama nchi kuhakikisha kwamba labda hili swala pamoja kama tuna mashirikiano ya pamoja, lakini sasa kuna ugonjwa huu.
Nakushukuru sana. Unasema kwamba kuna mambo ambayo ni mazito zaidi. Sarafu ya pamoja ni miongoni mwa mambo hayo, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo baadhi ya watu wanazungumza ni kuhusiana na sheria ya ushuru wa pamoja pia.
Ndio.
Sijui imekaaje, maanake inasemekana kwamba ni sera ambayo ipo, lakini ni kama vile baadhi ya nchi hazikubaliani, hazitekelezi.
Ndio.
Umepata kulifuatilia hilo pia?
Ndo Customs Union, Kiswahili kinanipa shida pia, mtanisamehe. Ushuru wa pamoja, Customs Union, kuna vitu vinavyozungumziwa ukisema Customs Union. Kwanza lazima mkubaliane juu ya kitu kinaitwa tarifu. Tuseme tarifu ni kama kodi,
Sawa, ushuru.
Kwamba bidhaa ambazo ushuru, Bidhaa ambazo ziko kwenye ukanda wetu zinatakiwa zisitozwe ushuru wowote, au basi zitozwe ushuru kidogo. Ukitoka hapo unakuja kwenye bidhaa ambazo zinatoka nje ya ukanda, zinatakiwa zitozwe ushuru sawasawa kwa nchi zote. Ukitoka hapo unakuja kwenye swala la uhamiaji, kwamba mtu anaweza akatoka hapa akaenda Kinshasa bila kuhitaji kuwa na visa, hitaji kuwa na kitambulisho tu. Lakini pia katika Customs Union kuna swala la mitaji, kwamba mtu anaweza akahamisha hela yake kutoka Kenya kuja Tanzania akafanya biashara bila kulazimika kutozwa kodi na kama Mtanzania mwingine yeyote. Lakini swala la kazi pia, Kwamba unaweza ukatoka hapa ukaenda Kigali ukaomba kazi, ukafanya kazi bila kuulizwa vibali na ukapata maslahi yako pamoja na pension bila kuulizwa na zikahamia Tanzania bila wasiwasi. Sasa katika makubaliano ya ushuru wa pamoja, nchi vitu vingi vimetekelezwa, lakini kuna concern ya nchi binafsi. Unajua ushirikiano wa kikanda ni kama ndoa. In fact ni ndoa. Kuna mambo unatakiwa uende nayo polepole, kuna mambo unatakiwa ubembeleze, kuna mambo unatakiwa uyapoteze ili mpate ushirikiano, ili ndoa idumu. Kwa hiyo na ushirikiano wa kikanda uko hivyo. Wenzetu wa Kenya mnakumbuka walikuwa na swala lao la EPA, wao walikuwa na advantage na EPA. Lakini sisi tulikuwa hatuna advantage na EPA. Na EPA maana yake kama bidhaa itatoka Ulaya, maana yake lazima tuitoze ushuru ambao ni sawasawa. Lakini yeye Kenya alikuwa na advantage kwamba anatozwa ushuru kidogo. Vile vile akisafirisha mazao yake yanapata advantage kule kwao tofauti na mazao yetu sisi. Kwa hiyo lile yeye tunalitreat kama jambo la nchi binafsi na tunali note down kwamba hii ni concern yake. Alafu tunakwenda taratibu. Kama nilivyosema toka mwanzo, ushirikiano wa kikanda sio tukio.
Ni mchakato.
Nafikiri sasa unaelekea mwaka wa 20 sasa. Lakini so far tunakwenda vizuri, maana namna pekee ya kuwasaidia Watanzania ni kufanya biashara.
Nakushukuru sana Ansari, nitarejea kwako.
Nashukuru.
Ngoja nije hapa kwa mbunge mstaafu mzoefu katika hilo eneo la Afrika Mashariki. Wakati ukiwa mbunge, na bila shaka kuna ajenda ambazo mpaka leo bado zinaendelea kuzungumzwa, sio? Ukiwa kwenye nafasi ya kushauri kwamba wawakilishi wetu sasa wakaweke msimamo katika maeneo fulani fulani kwa maslahi ya nchi, eneo gani unadhani ni la msingi sana la kushikilia kwa sasa?
Kwa jinsi ambavyo ukitizama kijiografia na ukitizama pengine seme dunia kwa ujumla, na ukitizama pia hata linalogusa dunia ambalo ni tabia nchi, kitu ambacho sasa hivi kinatizamwa duniani ni afya ya ardhi yetu. Na sisi kwa Tanzania tuna bahati nzuri ya kuwa na ardhi kubwa kulinganisha na nchi nyingine, sio ukubwa tu, pia na rutuba yake. Na hili ni swala ambalo ni la kitaifa, na kama vile Spika wa Bunge alivyosema Dr. Tulia kwamba wabunge wapeleke hoja za taifa na sio hoja binafsi. Katika mkataba wa Afrika Mashariki, mkataba ule unaruhusu hata mbunge kwenda na hoja yake binafsi. Hapo ndio hapo panakuwa na kidogo, panakuwa sensitive, kwa sababu mbunge anaweza akawa anatoa hoja binafsi bila ya kujua ndani mwake inaweza kagusa swala la ardhi. Kwa hivi hoja ya ardhi ni ya kuangalia sana, na kama wabunge wa Tanzania hoja zao zinatoka serikalini, wanatumwa kwamba hizi ndio hoja za taifa letu, kwa sababu ya sensitivity iliyopo katika swala la ardhi. Na unaweza ukaona pia hata sheria zetu za ardhi ndani ya nchi, ardhi ni mali ya wote, au unaweza ikisimamiwa na rais, ukilinganisha na nchi nyingine ambapo unaweza kukuta kiongozi mmoja anashikilia almost theluthi ya ardhi ya nchi. Kwa hivi kwetu sisi Tanzania, swala la ardhi ni swala ambalo ni nyeti sana na ni la kuangalia. Kwa hiyo mikataba mingi inayofanyika inaenda ikiangalia kwamba swala la ardhi linakwendaje, na hili swala la ardhi mimi ninavyoliona ni swala la dunia nzima, kwamba ardhi yetu Tanzania au ardhi ya Afrika kwa mpaka sasa hivi haijachafuliwa kiasi hicho. Kwa hivyo tuna wajibu ya kulitunza, na mazingira yetu pia, ukitizama mbuga za wanyama, ukitizama misitu iliyopo ni ya kutizama vizuri sana. Kwa hivi hili swala la ardhi linakwenda kutazama hata usalama wa nchi. Ukitizama pengine sema kwamba misitu yetu pengine inatumika katika pengine katika mambo ya usalama ya kijeshi na namna hiyo. Kwa hivyo unapoingia katika kutunga sheria ambayo inaweza ikagusa, inaweza pia ikawa inagusa usalama wa nchi. Kwa hivi sehemu mojawapo ambayo ilikuwa sensitive katika jambo hili la Afrika Mashariki ni kuhusu ardhi ya Tanzania, lakini msingi wake ni kutokana na sheria za nchi yetu kuhusu ardhi na mali ya ardhi ya Tanzania ni ya Watanzania wote.
Nilikuwa najaribu kusikiliza kwa makini kuelewa tunapoangalia dhana sasa ya ushirikiano wa Afrika Mashariki na ajenda ya ardhi, ulitaka kumaanisha nini hasa? Tuwe sensitive kwenye ardhi,
Kwamba ardhi yetu sisi, kwamba sehemu nyingine, kwamba hiyo sheria kwamba tukitunga kwamba mtu yeyote anaweza akaingia
nchi akamiliki
katika nchi ya Tanzania akamiliki, lakini hiyo ni ardhi ya wote. Lakini sasa sisi wa Tanzania hatutaweza kupata fursa ya kwenda nchi nyingine ambapo na kupata fursa kama hiyo, kutokana na sasa zile sheria ambazo ni za msingi katika nchi hiyo, ambapo sasa kwamba Tanzania sheria zetu zinaturuhusu zaidi kuwa na ile freedom ya kuweza kuwa na ardhi, lakini bado imesimamiwa na taifa, na rais, ambapo inaweza ikachukuliwa.
na kupata fursa hiyo ambayo tumewapa wengine. Na rais.
Ambapo sasa ndio hilo kwamba, na hilo sio hilo tu kwamba ule ukubwa wa ardhi yetu na asili, kwamba bado ardhi yetu kubwa ni ya asili, ambapo ni hitaji sio la Tanzania tu, ni hitaji la dunia. Kwa hivi tunailinda ardhi yetu kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya Watanzania vizazi na vizazi vijavyo, lakini zaidi ni kwa ajili ya dunia, kwa sababu tunajua kwamba jumuiya hii ya Afrika Mashariki inakwenda kuvunja ile dhambi iliyofanyika zamani ya kuligawa bara la Afrika. Kwa hivi na bara la Afrika lilitokea kuwa ni bara kwa sababu ya kijiografia, kwamba limekwisha kutengwa na uumbaji, kwamba liko kitu kimoja. Kwa hivi na hii ardhi ya Tanzania pia ni mali ya bara la Afrika. Ndio sababu sasa unaona kwamba sheria zetu za ardhi nasema kwamba hakuna anayemiliki ardhi, ni ya kwetu sisi sote, lakini tofauti na nchi nyingine. Kwa hivi tusipokuwa waangalifu na wao wakaingia na zile sheria zetu, sheria zitakazotungwa zikaharibu ile nia yetu ya kulinda hii ardhi, si kwa Watanzania tu, kwa binadamu yeyote.
Mzee Mongoro, unaiona hiyo ajenda?
Naam. Naiona tumekubaliana tuwe na common market. Mbunge pale amezungumzia kuhusu Customs Union. Customs Union inashughulika zaidi na mambo ya biashara ya bidhaa. Na kama nilivyosema ushuru wa forodha na vizuizi vingine vya biashara ambavyo sio ushuru wa forodha, tunaita non-tariff barriers, ambayo ndio tatizo kubwa sana. Zile amri tu ya kusema kwamba mnazuia magari yasivuke mpakani kupeleka bidhaa, kama ilivyotokea wakati ule mpaka Rais Samia Suluhu Hassan alipokwenda Kenya ndio ikafunguliwa mizigo ikaruhusiwa kwenda. That are non-tariff barriers. Tuko kwenye common market. Common market ndio inahusika na masuala haya ya kufanya ardhi iwe ruksa kwa mwananchi yote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hii inatokana na kuruhusu watu kuhama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ruhusa ya kuruhusu watu kuhama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na kuanzisha makazi huku katika nchi walizohamia. Kwa hiyo ina maana lazima kuwe na kuruhusu ardhi, maana hawezi mtu kuhamia kuanza makazi kama hujamruhusu ardhi. Haya tumekubaliana katika common market. Na kuhusu kuhamisha mitaji, fedha, yote haya ni mambo ya common market. Tumekubaliana, lakini utekelezaji wake sio lazima uende kwa wakati moja kwa kila nchi. Kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna kanuni tunaita variable geometry, kwamba nchi mwanachama ikiona kwamba kwa kutekeleza uamuzi fulani kwa wakati uliopo inaweza ikaathirika vibaya zaidi, basi inaruhusiwa kuchelewa kutekeleza mpaka hapo itakapokuwa tayari kutekeleza hilo jambo. Sasa hiyo ni kanuni ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo isije ikatokea nchi nyingine ikailaumu, kwa mfano Tanzania, kwamba tuna drag our foot au tunachelewa kutekeleza kuhusu kufanya ardhi watu wote waje, kila mtu aje wa Afrika Mashariki kuja kuchukua ardhi hiyo, kwa sababu tunaruhusiwa kutokana na kanuni hiyo.
Nafikiri ndicho Nderakindo alichokuwa anasema, bila shaka, sio?
Kwa hiyo tunaruhusiwa kufanya hivyo. Swala lingine mimi ningefikiria kuhusu la kuliangalia zaidi, ambayo ni mambo nyeti sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na ardhi, ni kuhusu biashara ya utalii. Biashara ya utalii ni nyeti sana.
Kwamba katika nchi hizi za Afrika Mashariki Tanzania ndio yenye vivutio vingi zaidi vya utalii. Sasa toka enzi hizo za ukoloni kuna baadhi ya nchi zilikuwa zimezoea kutumia kunadi vivutio vya Tanzania kama vivutio vya nchi yake, na kulikuja na sera nyingi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba tutangaze Jumuiya ya Afrika Mashariki duniani kwamba ni single destination, yani mtu akitoka Marekani akija Tanzania amepata visa ya Tanzania, akifika hapa aruhusiwe kwenda nchi zote za Afrika Mashariki kwa kutumia hiyo visa moja.
Moja.
Hili swala Tanzania tumelikataa, tulilikataa na waka commission study ya World Bank kwa kutumia wataalamu na ripoti ikaja pale, tukaichambua delegation ya Tanzania tukaikataa na ule mpango ukaisha. Lakini bado hilo swala linarudi rudi, promoting East Africa as a single tourist destination. Hatuwezi kufanya hivyo, kwamba
Madhara yake yatakuwa nini?
madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni kwamba sisi ndo wenye resources. Mtalii afikie Nairobi, akifika Nairobi araji free kuangalia afa arudi kule.
Alafu aje huku free free.
Na ukiangalia infrastructure ya mambo ya usafiri, sisi ndo tunajaribu kujikongoja. Unafikiri watalii watakuwa wanaanza kufikia wapi? Alafu sisi Arusha itakuwaje? Kwa sababu Arusha ina prosper kwa sababu ya utalii.
Yo, utalii.
Ndio maana tulikataa kuruhusu mlango wa kutoka Masai Mara kuja Serengeti, tuliufunga ule unaita Sand River Gate au Borogonya Gate. Watalii kupita Loitokitok kupanda mlima Kilimanjaro tumekataa.
Waje huku wapande wake.
Waje huko Marangu aende huko. Wakitaka kwenda Serengeti wapite Sirari kule. Yote haya kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi yetu. Sasa tukiwa na hiyo sera kwamba kama vile wenzetu walivyofanya kule Ulaya kwamba ukipata nchi Ufaransa visa anatembea sehemu zote, sisi hatuwezi kufanya hivyo hapa kwa sababu ya maslahi yetu na tumekataa hiyo. Lakini imeshaanza katika nchi zingine ambao wamekubaliana, lakini sisi tumesema hapana, na tunaruhusiwa kufanya hivyo kutokana na hiyo kanuni ya variable geometry, kwamba nchi moja ikiona kwamba kutekeleza maamuzi fulani yanaweza kiathiri vibaya zaidi uchumi wake, basi iko tayari kuairisha mpaka hapo itakapokuwa tayari. Sasa swala hili linakuja kuja sana, linakuja kuja sana la promoting East Africa as a single tourist destination.
Mpaka itaka.
Ni swala sio nzuri kwa kwetu kwa wakati huu. Yeah.
Nakushukuru, ngoja niende kwa Anari. Ansari, umeisikia hoja hapa ya mzee wetu Hongoro, kijaribu kuonesha jambo ambalo pamoja na kwamba kama taifa tumelikataa, lakini bado linaendelea kujitokeza katika mikutano ya bunge bila shaka. Unatupata Ansari?
Nawapata vizuri na ninashukuru sana. Kwanza namshukuru kakaangu injinia.
Naona umeamua kumuita engineer, si mnaitana
Ainisho nililolitoa ni la Customs Union.
Mimi ni mwanadiplomasia.
ni mwanadiplomasia huyu.
Mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia, nashukuru. Ainisho nililolitoa lilikuwa la Customs Union, ni kwa sababu lugha inanichanganya ya Kiswahili. Na ameliweka vizuri.
Sawa.
Jamani, hebu tukubaliane, masuala ya national interest yako very specific. Huwezi kusimama tu kwa sababu ni mbunge ukaargue kwamba ardhi yetu iwe huru. Haitatokea hiyo. Wala masuala ya single visa haitatokea. Lazima urudi kwa wakubwa wetu, mfanye consultation, twende na msimamo wa pamoja. Lakini kuna vitu ambavyo ni vikwazo katika ukanda wetu ambavyo vingetunufaisha vyote. Mfano swala alilosema mwanadiplomasia, swala la vikwazo vya kibiashara. Hebu kabla ya mambo ya ardhi na hayo mengine tuviondoe. Una lori linatoka labda Namanga kwenda mpaka Busia, njiani linasimamishwa mara 6-7. Hapo katikati kuna mizani, yani badala ya kutumia siku moja anatumia siku 4-5.
Ni kikwazo kikubwa sana cha biashara na inaongeza gharama ya usafiri. Hivyo wala havihitaji kung'ang'ana na kwamba nchi hapana, ni mambo ya kawaida hayo. Tuondoe kwanza vikwazo vya kibiashara. Pili, miundombinu. Lazima jumuiya ishirikiane kuhakikisha kwamba miundombinu ndiyo itarahisisha watu wetu waweze kufanya biashara. Kwa swala la miundombinu liwe la kikanda, kwamba tunahitaji barabara, tunahitaji uwanja wa ndege mkubwa katikati somewhere, iwe ni swala la kiukanda. Haya mambo hayahitaji msimamo mkali. To harmonize interconnectivity, to harmonize mifumo ile, utanisaidia kwenye Kiswahili hicho. Kwa mfano, kama kungekuwa na mfumo wa pamoja wa uhamiaji, ukienda pale kwenye boda ya Mtukula utachukua dakika 3 tu kutoka Tanzania kuingia Uganda au kutoka Uganda kuingia Tanzania. Na harmonization ya mifumo haihitaji msimamo mkali wala argument wala nini, hapana. Ni swala la kukubaliana tu. Hata kama mtatofautiana, mtakaa dakika chache mtakubaliana juu ya hilo. Kwa hiyo sisi ambaye mambo tutayafanya kama hayo, kuondoa vikwazo vya kibiashara, kuimprove miundombinu, kuharmonize mifumo yetu ya pamoja katika mambo ambayo tumekubaliana, kufanya nini ile tunaita interconnectivity, ili utekelezaji wa mambo ambayo tumekubaliana uwe mwepesi. Otherwise national issues ziko known na hakuna mtu anaweza akasimama eti kwa sababu tu ni mbunge akasema swala la ardhi liko hivi au akapiga kura in favor of other opinion. That will never happen, especially in my presence and my colleague.
Ansari, nibaki kwako kidogo kwa makusudi.
Ndio.
Wakati nikijaribu kudadisi utendaji wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia mwanadiplomasia hapa amejaribu kutuonesha umuhimu wa kufuatilia yale makabrasha ambayo yameweka ripoti na misimamo na mitazamo na maslahi ya nchi. Wakati fulani mbunge anaweza akaenda na hoja asijue kwamba hii ni hoja ambayo huku tayari ilishakataliwa, alafu huku akajikuta ameikubali kwa kutofuatilia kumbukumbu zinasema nini. Hiyo unaizungumzaje?
Ni ngumu kutokea hiyo kwa sababu moja. Kwanza, kuna vyombo vya maamuzi. Unajua document mpaka inafika kwa mbunge imepita kwenye mikono ya wataalamu. Huyo kakaangu kasema huyu mwanadiplomasia. Mpaka document inafika bungeni imepita mikononi mwa watu hao hao wanadiplomasia. Si amefanya kazi huyo kwenye jumuiya, huyo kakaangu huyo.
Ndio mwandishi wa mkataba wenyewe.
Wanakuwa wamesha mwandishi wa mkataba wenyewe. Mpaka document inafika kwa mbunge imechakachuliwa kule kwenye secretariat, ikaenda kwenye kikao cha makatibu wakuu wa Wizara ya Mambo za Nje, ikaenda kwa mawaziri, maybe ndio ikaja bungeni kuwa ratified, mwishowe inaenda kwenye summit kama kutakuwa na ulazima wa kwenda kwenye summit. Hilo haliwezi kutokea kwa sababu ni mchakato mrefu sana mpaka jambo linaamuliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna hatua kama 5 hivi ngumu ngumu hivi ambazo zinakuhakikisha kwamba wewe unakuwa na muda wa kuangalia hapa kuna maslahi yangu. Kwa hiyo jambo hili bwana iwe recorded kama minority opinion kwamba jambo hili kwangu licheleweshwe kidogo wakati ninajipanga.
Nakushukuru sana, ngoja nije hapa studio. Nderakindo, umekaa kimya kidogo kwa muda. Umejaribu kusikiliza hoja ambazo zinaenda. Naam, nisikie kidogo kutoka kwa kutokana na hii ambayo tumekuwa tukizungumza.
Hapa kunasema kwamba kwa kawaida ninaomba nizungumze kwa mapana. Okay?
Sawa.
Tunapojiwekea sisi wenyewe mifumo katika jamii yoyote, tunategemea kwamba hii mifumo itatumika ipasavyo. Na kwamba mifumo, hakuna mfumo ambao unasimama wenyewe, system inasimama yenyewe. Na hizi system zinatumika na binadamu. Sasa tutizame kwa nini kunakuwa na vizingiti, labda vikwazo, labda vizingiti au mahali pa kucheki bidhaa. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatufuati sheria. Kwa hivi kama kuna corruption katika nchi fulani, lazima pawe na vizingiti vya kuhakikisha kwamba tunakagua kama kweli lile unalofanya ni sahihi. Kwa hivi ninakumbuka ndugu mbunge hapa alianza kusema kwamba hata akisema kwamba demokrasia ni mchakato mgumu. Kwa sababu gani? Hatufuati zile taratibu kama zilivyofuatwa. Kwa hivyo na ukitizama kwamba Tanzania ukitoka kwamba pengine kuanzia labda Dar es Salaam mpaka pengine ufike Kigali ni sehemu ndefu.
Kwa hivi lazima pawe na hivyo vikwazo. Lakini zaidi ni kwamba yule binadamu anayetumia huo mfumo, yeye mwenyewe amejengwa vipi ya kuweza kuutumia huo mfumo kwa uaminifu. Jambo moja lililopo kubwa hata katika bara la Afrika ni uaminifu wa kutumia mifumo yetu, na ndio sababu unakuta kwamba watu wengine wa nje wanaweza kutumia mifumo ile ile kuchota mali kutoka Afrika na kupeleka sehemu nyingine. Ni swala la kuwa na uaminifu na trust. Kwa hivyo kama mifumo yetu tumeiweka hata iwe ni mizuri namna gani, lakini yule anayeitumia huo mfumo, je, anautumia ilivyo sahihi? Nitasema mfano mmoja ambao ni nje ya bunge, kwamba sisi walimu tumeweka utaratibu wa kutahini wanafunzi. Je, ni walimu wangapi ambao wataiba mitihani? Wanafunzi wangapi wataibia katika mtihani? Kwa hivyo lazima pawepo na vizingiti fulani vya kuhakikisha kwamba ule mfumo unatumika kama inavyopaswa. Unaweza kusema pengine tukasema pengine hata wabunge. Nenda katika bunge la Tanzania. Kwa nini kuna vizingiti? Kwa nini kuna security ya kuwakagua? Jamani, mnakagua bunge kwa nini? Na ni swala hilo hilo pia kwamba huwezi ukajua ni lini mtu ambapo atavunja sheria. Kwa hivi hatujafikia katika level hiyo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika yale mabadiliko ya dunia kwamba teknolojia sasa inakwenda ya kuweza kurahisisha, ya kuweza kumkagua binadamu kwa wepesi, na hivyo naamini kwamba hili swala la vizingiti litaboreshwa, vizingiti vitapungua kwa sababu ya teknolojia ya kuweza kufanya ukaguzi kwa haraka.
Tulikuwa tuna mkakati wa kupunguza hivi vizuizi barabarani, barriers tofauti tofauti, hasa katika ushoroba wa kati, na kuna wakati tulipunguza kwa kiasi kikubwa Mzee Ngongoro.
Ndio, ndio,
Tulipunguza kwa maslahi hayo hayo ya kuhakikisha kwamba biashara inafanyika kwa urahisi na kupunguza gharama.
ndio.
Tuko wapi kwa sasa?
Sina uhakika, lakini tumepunguza vikwazo vingi sana. Hata ukisafiri ukitoka hapa kwenda Tunduma utakuta zile vituo vya checkpoints zile zimepungua sana. Yeah. Hata ukisafiri kwenda Arusha utakuta vimepungua sana barabarani kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Yeah. Vile vilikuwa na zile ndio njia mojawapo ya hiyo vizuizi visivyo vya ushuru, tunaita non tariff barriers ambazo zinaleta matatizo sana katika kufanya biashara. Yeah, vimepungua.
Tumevipunguza vile ambavyo ni physical kabisa, kwamba badala ya 7 labda vimekuwa 3 na kadhalika. Lakini kinachozungumzwa na anachokisema mbunge mtarajiwa ambaye ataapishwa Disemba ni kwamba kazi yake kwa sasa ni kwenda kuhakikisha kwamba vinaondolewa vikwazo. Maanake pamoja na kupunguzwa hizo barriers, lakini bado vikwazo vipo na tunashuhudia mikusanyiko katika mipaka kwa sababu mbalimbali, hiki kimezuiliwa, hiki hakipo, kibali hakipo. Kwa nini unadhani iko hivyo?
Sometimes au wakati mwingine ni kwamba tu ni namna ya kujaribu kulinda maslahi ya wafanyabiashara wa nchi husika ambayo inaweka hizo vikwazo vya kibiashara. Lakini wakati mwingine ni vile vile ni kwa sababu maybe za kuangalia kwamba hizo barabara barabara ambazo haya magari yanapita zinadumishwa kwa muda mrefu, kwa sababu kuna overloading wakati fulani wanafanya, mizigo inakuwa ni mizito kuliko tonnage ambayo inatakiwa kupita kwenye hizo barabara. Kwa hiyo kuna umuhimu sometimes kuweka vitu kama hivyo ili kulinda barabara ziweze kudumishwa, kwa sababu kuna sheria za kuangalia kwamba haya magari yanayobeba mizigo yawe na uzito kiasi gani ili kuhakikisha barabara zina ule uzito unaendana na jinsi barabara zilivyojengwa imara wake. Otherwise barabara zitakuwa inachakaa within 5 years, alafu gharama ya kurepair inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sometimes kuweka vitu kama hivyo. Kwa mfano tumeweka pale mezani pale Ruvu, kuna kule Mikese, vichache, lakini zamani vilikuwa vingi mno.
Mezani
Sasa hivi vimepungua na kuna umuhimu wake. Ukiondoa kabisa nayo kuna athari kubwa zaidi.
kuna athari kubwa.
Athari kubwa zaidi.
Nadhani ndicho anasema hapa Nderakindo. Labda tuliangalia hili kwa dakika chache zilizosalia. Nije kwako Ansari.
Sijui labda kwa mtizamo wako umejaribu kufuatilia kusoma makabrasha na wakati ukijaribu kutafuta nafasi hiyo, na bila shaka utakuwa kwenye nafasi ya kufikiri kwamba ni nini nafasi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki linapokuja swala la usalama wa nchi kwa nchi. Tumeshuhudia mvutano kidogo kati ya Kongo ambaye ni mwanachama mpya na Rwanda, na hoja hiyo imekwenda mpaka mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakitupiana kidogo vijembe vya masuala ya kiusalama. Nafasi ya Afrika Mashariki na bunge letu hili la Afrika Mashariki ni ipi kwenye jambo linalo la kiusalama kama inavyotokea Kongo na Rwanda?
Na nashukuru sana. Kwanza ni lazima tuelewe kwamba usalama wetu hautegemei uimara wetu wa ndani. Usalama wetu unategemea majirani. Hata wewe nyumbani kwako huko unakoishi, sijui Oysterbay, usalama wako unategemea majirani zako. Kwa hiyo katika sisi kama wabunge hatutataacha nafasi yoyote ya mazungumzo, kushauriana, diplomasia, win-win, give and take, kuhakikisha kwamba ni lazima tuwe na usalama na majirani zetu. Na namna nzuri kabisa kabisa ya kuhakikisha kwamba nyinyi mko salama na majirani zenu ni kufanya biashara. Kwa mfano, mliona mgogoro wa Uganda na Rwanda. Ugomvi ulikuwa kati ya Kigali na Kampala, lakini kitu cha kwanza kukifanya walifunga mpaka. Kwamba biashara zikaharibika, hakuna bidhaa zinazo cross pale kwenye mpaka wa Katuna kutoka Uganda, of course ile transit kwenda Rwanda kwenda Kongo. Kwa hiyo namna nzuri ya kuhakikisha kwamba wewe uko salama na jirani yako ni iwapo kuna vibrancy, ile bidhaa zinapita, makonteina yanapita, watu wanapita, watu M-Pesa zinapita. Hiyo ndio njia nzuri ya kuhakikishia usalama wetu. Kama unafanya biashara na jirani yako, maana yake mko salama naye. Jalia hamna biashara pale Namanga. Utakuta nini kama hamna biashara pale? Hamna huo makontena yamefuatana unavyoyakuta pale. Utakuta nini pale Namanga? Most likely utakuta tena sio askari polisi, askari jeshi wa Tanzania wako mpaka upande wa Tanzania, askari jeshi wa Kenya wako upande wa Kenya. Si hamna kitu kinapita? So at one time kama biashara hazipiti, zitapishana risasi tu, there is no way. Kwa hiyo namna nzuri ya kuhakikisha usalama wetu ni kuhakikisha kwamba, kwa mfano, Rwanda ingekuwa inafanya biashara na Kongo. Rwanda wanasema wale waasi ni zao la ndani ya Kongo. Kongo anasema hawa waasi wanatoka kwako. Hata kama mtanegotiate mkafika mahali mkapeleka majeshi mkawapiga, kama tatizo halijatatuliwa kwa namna nzuri ya kidiplomasia na watu wakawa na cross wanafanya biashara, ukanda wetu utaendelea kutokuwa na amani. Lakini mimi kwa uoni wangu, namna nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba uko vizuri na jirani yako ni kuhakikisha kwamba unakaa naye, unaishi naye, mnafanya naye biashara. Nashukuru.
Nakushukuru sana. Na Nderakindo, kwenye hoja hiyo ya usalama na nafasi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Bunge la Afrika Mashariki.
Naona kwamba ndio usalama, kwamba kwa sababu sasa tumeshakuwa na mikataba au makubaliano ambayo saa nyingine unakuta yale makubaliano kama ninavyosema yanakuwa ni juu ya yale makubaliano ndani ya nchi. Kwa hivyo na kwamba hiyo inaongeza zaidi ule usalama wa sisi sote, kwamba tunakwenda kwenye ile kauli ya Kiswahili kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo sasa tukiwa sisi ni wengi, kwamba hata tatizo likitokea kati ya wawili tunaweza tukakaa kwa urahisi na kuweza kuzungumza. Tunaweza tukaona hata kama hivi hapa karibuni au hata mwaka 2007 2008 tatizo lilipotokea Kenya, kwamba wengi walikwenda pale Kenya na kuweza kusuluhisha hilo. Kwa hivyo ule usalama wa nchi moja utaongezeka kwa sababu ya kuwa na ile jumuiya, kwamba kwa ndugu yangu kukiteketea nitakuwa rahisi kwenda kusaidia, kwa sababu nisipofanya hivi itakuja tena kwangu mimi. Lakini yote haya tunasema kwamba tunapozungumzia haya ni kwamba tunazungumzia jambo ambalo linatendeka na binadamu. Kwa hivyo lazima tumtizame mwenyewe tena asili ya huyu binadamu nini. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba pengine kwenye hili swala la DRC na Kigali na Rwanda, unaweza kwamba Kuna historia gani humo nyuma? Binadamu wakati mwingine ni mgumu sana kuachia historia yake, na hasa ikiwa ni historia ya maumivu. Kwa hivyo inakuja sasa kwamba je, tunaingia katika hii ndoa tukiwa tunaaminiana? Je, binadamu ni mwepesi kumwamini binadamu mwenzake? Uaminifu unaweza bila mtu kujua kwamba unaweza ukajenga uaminifu kwa miaka 20, lakini ikakuchukua dakika 2-3 kuvunja ule uaminifu, itakuchukua tena muda mrefu. Kwa hivi hawa binadamu wanaoingia katika jumuiya, katika jumuiko hili la pamoja la kufanya shughuli hizi kwa pamoja, je, tunaaminiana? Binadamu ni rahisi kujenga kuaminiana? Tuna historia ambazo tunazisikia hata tangu tukiwa watoto wadogo, tunaambiwa kwamba wale wakule wako hivi hivi na hivi, wale wakule wamekuwa hivi na hivi. Kwa hivi bado kuna ile dhambi tunayopashwa ya kuifuta ya karibu karne mbili zilizopita, ya kwamba ya kutugawa sisi wa Afrika na kutuona sisi tuko tofauti. Hapo tunaona kwamba Tanzania sisi tumepiga hatua kwa sababu baba wa taifa aliweza kulitambua hilo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa baraka sielewi, ya kuona kwamba ili Tanzania tuweze kupiga hatua na kuibua ile ubinadamu wetu sisi, lazima tuachane na haya mambo ya kikabila. Kwa hivyo japo tuna makabila mengi, lakini tunajiita ni taifa moja.
Moja.
Kwa hivyo je, itawezekana kwamba na sisi tukaachia hiyo identity ya kwamba mimi ni taifa hili, ni taifa hili, tukaaminiana? Tukaaminiana, kwa sababu ukienda hata katika ile bunge la Afrika Mashariki utakuta kwamba pengine kuna hoja fulani ambayo pengine mswada ambao unapitishwa. Utaweza kuona kwamba mara moja kikundi cha, yani kwamba idadi kubwa ya kutosha ya wabunge kutoka nchi fulani wametoka wamekwenda nje kwenda kusemezana. Bado kuna ule umimi, bado kuna ule taifa langu, taifa langu, taifa langu. Kwa hivi itachukua muda ya kuweza kuaminiana na kuweza kuonana kwamba sisi kwa sababu ni Waafrika basi ni Waafrika, lakini ndani mwetu bado.
Lakini ni muhimu sana kuzingatia maslahi ya umma.
Ndiyo. Lakini sasa ukitizama hivyo hivyo ni kwamba hata ndani ya nchi, sawa, unaweza ukaenda sehemu fulani unajaza fomu unauliza ni kabila gani.
Aha.
Kwa hivyo hata hali kadhalika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa, wewe ni kutoka nchi gani?
Aha.
Kwa hivyo sasa hilo pia ni kwamba ni jambo ambalo mimi nikiwa kama mwalimu tunapaswa kulipeleka chini kabisa katika shule zetu za kuwafundisha kwamba sisi ni Waafrika.
Ni wamoja. Nakushukuru sana. Nimalize na Mzee Ngongoro. Namwona Tshisekedi akienda Baraza la Umoja wa Mataifa na kumsema mwenzake wa Rwanda na wakajibizana. Ilikuwa ni sahihi kwenda kule? Ni tafsiri kwamba labda Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshindwa kabisa?
Kwenda Umoja wa Mataifa kwa mwanachama kwenda kulalamika kuhusiana na kadhia yote inayofanywa dhidi yake ni sahihi, kwa sababu Umoja wa Mataifa Security, Baraza Kuu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndio lenye jukumu mama, primary responsibility ya kuweza kulinda usalama wa dunia. Ni watchdog 24 hours 7 a week. Kwa hiyo pale ni sahihi, isipokuwa sasa Umoja wa Mataifa katika kufanya kazi zake unashirikiana na jumuiya za kikanda kama African Union, kama tulivyo East African Cooperation Community, SADC na jumuiya zingine za kikanda katika kutekeleza jukumu lake hilo. Lakini wenyewe ndio wenyewe. Kwa hiyo walipokwenda kule amekuwa na sahihi kabisa.
Ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu wao ndio wanahusika hasa. Yeah.
Nakushukuru sana. Bila shaka muda wetu si rafiki sana kuendelea, na msimamizi wa matangazo ananiambia wakati ukuta. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, lakini si vibaya sasa tukiwaona wabunge 9 ambao wamepata kura zilizowapa ushindi wa kuiwakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika ya Mashariki. Hawa ni wabunge ambao wametangazwa rasmi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa bunge baada ya ushindi huo. Kushukuru sana Nderakindo Kesi kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Mimi pia nashukuru kwa kunialika.
Asante sana Juma Ngongoro, mwanadiplomasia, kwa kushiriki nasi.
Nakushukuru sana.
Na kutoka Dodoma tumekuwa naye Ansari Kachwamba, mmoja kati ya wabunge wateule wa Bunge la Afrika Mashariki. Nakushukuru sana Ansari.
Nakushukuru sana kaka.
Asante, mimi ni Faraja Sendegea na hii ndio ilikuwa hoja ya mizani ya wiki hii. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.